We've got some breaking news. Now, the Nairobi governor, Johnson Sakaja, has removed Geoffrey Mosiria from the environmental docket with immediate effect. And now, Ibrahim Otieno is the one who is going to serve in that environmental docket. Now, Geoffrey Mosiria has been taken to a docket called Citizen Relations and Customer Service, something of the sort. And we are going to look at more details about this reshuffle that has just happened of cabinet in Nairobi.
Majamaa, hiyo si transfer, hiyo Mosiria si transfer. Au ni makatelo wamecheza. Juu mwana ni kama Mosiria anawavuruga. Unajua flat Mosiria amekuwa akienda kwa mabukla, ana nini, anasimamisha hizo mangoma, anachukua mashine za ma DJ. So ni kama katelo iliamoniaje huyu mwana anatusumbua. Wakabanya na chenye mnarada, ikabaki apigwa transfer kutoka wapi? Kwa environment akapelekwa sasa kwa citizen engagement. So yeye atakuwa tu anakula round tao na kamera akiongea na wajamaa tu maeria nini nini nini. Mambo ni bulanda jamaa. Huku itaki kifua Nairobi ni noma. Bulanda.
Mosiria, rule number 1, never outshine your master.
Sakaja, you are going home. Yaani Geoffrey Mosiria afanye hivyo kazi alafu mbadilishe uweke mtu mwingine kwa sababu unataka usikue impeached, unataka ufurahishe tribe fulani ama unataka ufanye nini ndio watu wafurahie na wewe uweke mtu sijua chama gani. You are going home. Hadi hata nini na nini unaenda nyumbani, wewe ni one term. Huwezi epa.
Kwa majina ni Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira katika gatuzi la Nairobi. Sasa mazee, amini usiamini, hiyo vako imeisha kwa sababu Mosiria ametolewa from chief officer wa environment akapelekwa docket ingine. Gavana Sakaja hapa Kanairo amekuwa ana change ma chief officer wake ile tu kujaribu kupangapanga serikali yake, at least aone kama itawaka. Unajua alituambia ni mbwegze lazima iwake, at least mazee aone kama itawak. Geoffrey Mosiria ametolewa chief officer environment akapelekwa docket ingine iko hapa inaitwa Citizen Engagement and Customer Service. Na unasikia hiyo hata ni docket yenye mimi mwenyewe sijaisikia, so si powerful. So Mosiria ametolewa docket powerful akapelekwa docket huku hivi chini. Rada, kwani kuna ubabe katikati ya bosi na Mosiria? Time itatuambia, tutajua. Na Geoffrey Mosiria mazee, nyi mnajua ni mwanasiasa. What next for him? What next for him? Na huyu mwenye anaingia penye Mosiria ako atachangamka na hiyo mboka kama Mosiria. Juu mazee time ya Mosiria ndio imefanya nikajua kumbe mboka inaweza pigwa hii design. Huyu mwenye anaingia place ya Mosiria ni bazenga anaitwa Ibrahim Otieno. Ibrahim Otieno, hebu tuambie TikTok yako kwanza tuone kama wewe ni msanii kama Mosiria. Uanga ni very bad.
Kuna kamutu pale hivyo Nairobi kako na kichwa ndogo hivi kanazungaka kuzuia watu raha. Anaitwa ni Mkisii, anaitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira, katibu mkuu wa takataka Nairobi. Sasa nasikia Geoffrey Mosiria ametolewa kwa hiyo idara ya mazingira, ameshukishwa chini, akuwa akisikiza malalamiko ya wananchi na kuunganisha watu na serikali. Landa. Unasikia? Na Geoffrey Mosiria alikuwa amekatalia hapo, alikuwa anayumbisha watu kidogo kidogo, amepita na wewe sijui hapa mahali na kukujia, ingia hapa atamalizia huko. Nasikia sasa Bulanda, lakini hakuna evidence, mmezoea evidence. Round na waletea kitu inaitwanga, lakini evidence bado. Bora kitu inahusiana na jambo ni evidence, ndio? Sasa nimekuja na document ya Sakaja venye ameremove watu kutoka kwa hiyo sekta kuwapeleka kwa idara nyingine, na Geoffrey Mosiria sasa akamtoa kabisa kwa ile kubwa akamshukisha chini Mkisii. Hebu sikia hapa venye Sakaja ameandika hapa.
Halo, habari yako?
Nzuri. Mimi naitwa Tausi. I'm here with.
Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi.
So mi nimekuja tu congratulate. I like the way you work.
Yes.
We see you out there. We see how you do things, and it's very commendable.
Yes. Asante sana.
So it's really impressive to see that there are people that were put in the government and they're actually working.
Thank you so much.
They're actually kwa ground.
Thank you. Yeah.
So yeah, that's it.
Asante sana. And also, as a young person, when you're given an opportunity to serve in government, give it your best, because you are the only person who can inspire many other young people to also work hard. If we don't work hard, then just know that the generation out there will be disappointed. The young people who we are meant to mentor And inspire will also be disappointed by us in government. You remember Gen Z mlioccupy? Mkasema mnataka kuona government officials wakifanya kazi. Sasa ndiyo kazi mnachapa.
Congratulations.
Asante sana my sister. And all the best.
Thank you.
You put somebody to walk around clubs to collect money in the name of a chief officer. To collect money around. Collecting money around that, oh, nimesikia music ina ameweka watu popote ukisikia muziki tuambie.
Neighbor wana complain.
Anakimbia hapo. Ako TikTok.
Anaendanga TikTok live.
Amekimbia ameona mtu anauza mayai, anaweka TikTok. Amekimbia ameona mtu anatembea vibaya, ameweka TikTok. Ati that is working. How do you manage 5 million people in Nairobi? You are walking like a headless chicken on the streets of Nairobi, Bwana Kogi.
Yeah.
Na unaambia mtu nifuate nyuma, aya shika hivi niko TikTok. Inashika. Jamani, my brother.
With a gadget inapima inaenda speed inaenda namna gani.
My brother. Is that the kind of a Nairobi that we anticipated?
Hey, lakini Mosiria ako na kasi bana. Anaambia Hoka ati umefunika dustbin. Hoka naye anamwambia ati kati yangu na dustbin ni gani nilipata mwingine?
Unafunika dustbin hata hatuwezi nini?
Sasa dustbin na mimi nani amekuta mwingine?
Eh?
Mimi na dustbin nani amekuta mwingine?
Unaniuliza wewe na dustbin nani amekuta mwingine? Wacha nikuongeleshe basi. Wacha nikuongeleze. Wacha nikuongeleshe.
Katibu Mkuu wa Mazingira Geoffrey Mosiria has been moved from the Ministry of Environment in Nairobi to the Department of Citizen Engagement and Customer Service. Ni kama Sakaja ameona jamaa amekuwa siku hizi TikTok, sasa ameambia kwa citizen kwa hiyo docket ya citizen engagement. What do you think?
Mheshimiwa Geoffrey Mosiria has been talking about you every day. What do you say about that?
You know what? A fly can disturb a lion more than a lion can disturb a fly. So, gibberish.
Kwa Azziad.
Azziad Nasenya. Which celebrity wa kike uliwahi shoot DM kwake na kwa reply?
Unajua leo niliwahi msema na sitaki niseme tena.
Sema mara ya mwisho na hii ni ya mwisho. Hii ni ya mwisho. Hii ni ya mwisho.
Ilikuwa Azziad.
Azziad Nasenya. Umemkufia mbaya. Hizo days. Hizo days.
Unajua nini? No, ni dem ambaye amejilea kutoka chini mpaka mahali amefika na anajituma.
Comment section ya Wakenya huwezi itetea. Ati sasa unataka kutetea comment section ya Wakenya? Huwezi. Eti sasa utetee Kasongo kuliko kutetea comment section ya Wakenya. Ai, huyu ni katibu mkuu wa mazingira Nairobi County. Ako mgonjwa. Badala tumwambie pole. Ona venye tunamwambia ati kuna noise pollution kwa hizo machines na neighbors wanashindwa kulala. Yano. Sasa wazime machine ndio aende, si ndio? Mashine zimwe alafu aende, si ndio? Ai, ati Chebukati amesema harakishe muende na gari ya saa 7. Waende wapi? Waende Western sasa. Kikuyu oji. Walikuwa waende wapi na Chebukati jamani? Huyo ni katibu wa mazingira. Halo, ati unaweza pata hii ni teknoloji mpya ya kuvuta shash. Sasa African headache una prefer tu upigwe hedi. Hedi. Katibu mkuu wa mazingira anavuta shash kwa kitanda ya hospitali. Surely. Ai, jameni. Ati kaswende siku hizi inaitwa infection. Ah, jameni. Eti sasa hata ule mjaluo alikuwa na kidney stones akafanyiwa scanning ya kichwa. Sasa hey, kaswende anawekewa inhaler kwa hospitali. Katibu mkuu wa mazingira. Surely. Ati magonjwa yamemzingira huku na huku kama mawimbi. Sasa amu yamemzingira ndio izimwe. Hiyo magonjwa izimwe, mazingira iendelee jameni. Iano. Ah, jameni. Ati ni kama alikula uchafu zote za Nairobi. Mimi nimechoka na nyinyi. Anakula aje? Edi, Teddy wewe alikula aje uchafu na yeye ndo anadili na uchafu. Wakenya mimi nimeanza kuwatetea sababu sasa hata Mungu asasema yeye hakuumba Wakenya. Yeye alifika Tanzania akaenda na huko juu Ethiopia. Aliachana na story ya Wakenya, alipatia mtu contract na huyo mtu akaumba vitu zake. Na ndio hawa sisi Wakenya.
Yes, wale wanauliza Mosiria mbona yeye anoni ana keep fit. Nataka niwaonyeshe kwamba mi huendanga gym na napiga style deadly deadly. Ndio maana siwezi naona hii mwili yangu si ya kunona. Hii ni mwili ya gym. Ndio maana nikiingia ground napiga ground mchana na usiku, kwa sababu nikienda gym style ni deadly deadly.
Oh, hizo Nguo ni Kenya uniform, tutazivaa, tulibuy tuvae, tutazivaa, tutavaa, tutavaa ni zetu. Kila mtu una test yake.
Madam, mbona unapiga kelele katikati ya town?
Kweli kelele siletwe ipigwe. Tutazivaa juu ni zetu na hakuna kitu mtafanya. Kila mtu anaweza piga kelele vile anataka.
Eh? Hapana, town haturuhusu kelele.
Hakuna kitu kama mruhusu kelele. Mimi sipigi kelele, mimi naongea.
Eh.
Aba.
Unajua unaongelesha nani?
Na wewe unajua unaongelesha nani?
Madam, haturuhusu noise pollution katikati ya town.
Unamjua?
Eh? Ama unataka tukuchukulia hatua?
Kwani nishike, arrest me. God.
Eh?
Geoffrey, ni jokes. Ni jokes, kia, ni jokes. Fanyaje, ni jokes.
Ah, wacha tuende na huyo demu. Madam, unajua unaweza chukuliwa hatua kisheria.
Hapana, mimi hata ukinichukulia hatua, sikia, sikia, ni sawa.
Piga kelele town.
Mimi nakuheshimu sana bosi.
Hebu ita officer, ita officer wale
No, sikia, mimi nakuheshimu.
Acha tuite afisa.
wasichana wachukue. Ita wale
Mimi hata
Afisa, kuja,
kina.
mkinichukua sasa, hata tu niulize, mkinichukua mtaenda kuandika ati alikuwa anapiga kelele kwa barabara.
Ah. Yeah.
Na ni kweli 31st watu wakipiga makelele mnawashikanga.
Hauruhusiwi.
Wacha nipige nduru hii kitu, sikia, wacha nipige nduru hii kitu nitoke kwa sababu tunakataliwa kuvaa nguo zenye tunanunua ati oh.
At first. Leo ni tarehe 31st.
Sasa acha nipige nduru hii kitu nitoke.
Sawa, wacha hao madamu wakuje ndio waeleze kwamba hiyo kitu ikutoke.
Afisa,
Mimi hata ukiniweka ndani wewe utakuwa unaumia. Juu sasa mnaenda kuandika kwa report ati alipatikana akipiga nduru.
Una create disturbance
Disturbance.
Hakuna nani amekuwa disturbed?
kwa maofisi hapa.
Hakuna.
Hawa watu wa maofisi.
Sawa, wacha madamu akuje ndio utajua hiyo kelele.
Acha, afisa ndiye huyu, chukua huyu. Weka yeye kwa gari.
Sawa, enda na huyo, enda na huyo.
Weka yeye kwa gari.
Kuna chai huko.
Ah, weka yeye kwa gari.
Mimi hata siogopi, sijui mnanitetemesha mbona. Mimi hata siogopangi.
Sawa, wacha tuone.
Twende, twende.
Wacha tuone basi.
Pole basi. Hata nasema pole kwa nini na nafaa kuongea? Si I have the right to shout and scream.
But not town center.
Arrest me. Hata sijui mimi hata sisemi pole, mnishike basi mkitaka. Haya.
Sawa.
Mnifuate basi.